Tunajifunza kuhusu sababu tano ya matatizo. Tulisema ukiona mtu kuna problem, problem inasababishwa na mambo tano. Sababu ya kwanza, dhambi inasababisha watu wapate problem. Sababu ya pili, madhabahu ya mababa inasababisha watu wapate problem. Lakini leo tutaingia sababu ya tatu, tulisema ni majaribu. Lakini sababu ya nne tukakwambia ingine inaitwa sawa sawa ni makusudi, mapenzi ya Mungu kusudi itimie. Mungu anaruhusu kwa maisha yako mambo ikuje kusudi jina lake litukuzwe. Na sababu ya tano tulisema matatizo ya kawaida. Sasa twende kwa pointi yetu ya, tutachukua andiko yetu ya leo katika kitabu ya Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa pili mpaka wa 4. James chapter 1 verse 2 to 4. Jacques chapitre 1 verset 2 jusqu'à 4. Kitabu ya Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa pili mpaka wa 4. Mtumishi wa Mungu, kama umepata unaweza kutusomea.
Amina. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza moja kwa moja kuanzia mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kwa kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tumetoka kusoma katika maandiko ya kitabu ya askofu wa kwanza mwenye alishimikwa kuwa askofu. Kanisa ilipofunguliwa Jerusalem na matawi ilipoanza kupanuka, kanisa inapatikana huko, inapatikana huko. Kanisa ya Jerusalem mchungaji alikuwa Petro. Lakini makanisa ilipoongezeka wakakaa chini wakafikiria nani akuwe askofu. Askofu ni mwangalizi, anasimamia makanisa yenye akufungua. Ndio tofauti ya askofu na mtume. Mtume ni mtu anasimamia makanisa yeye mwenyewe alienda kufungua. Nafungua kanisa Dar es Salaam inasimama, na iacha natia wachungaji, naenda Nairobi nafungua kanisa inasimama, na iacha natoka naenda South Africa nafungua kanisa inasimama. Nikifungua makanisa 4 5 yenye mimi mwenyewe naanzisha na inasimama, mimi ni mtume. Kwa hiyo ni mtume askofu. Lakini askofu ni mtu ana cheti yake amesajili na makanisa inajiunga naye. Sasa wanamsimamia, ni mwangalizi wa makanisa ya kufungua. Sasa James, Yakobo, baada ya makanisa kufunguliwa mingi na kikawe kawekwa Jerusalem, wakaangalia nani wamweke askofu. Lakini ukiangalia tu Timotheo wa kwanza 3, sifa ya askofu ni mtu mwenye anahitaji awe na busara, awe na hekima, mtu mwenye amekomaa. Na kati ya hao mitume 12 wakaona kwamba Yakobo alikuwa na hekima kuwazidi na maarifa, uzee, mtu mkomavu. Kwa hiyo wakamshimika kuwa mwangalizi askofu. Na baada ya kuwa mwangalizi, kwa hivyo alitembelea ile makanisa yote iliyofunguliwa ile wakati baada ya kanisa ya Jerusalem, kanisa ya Antiokia, mpaka alienda Roma, alienda Korinto, alienda huku na huko, akaangalia ile makanisa yote baada ya watu kuokoka. Na baada ya kuona watu wanaokoka, akakuja kukaa chini akiwa mzee, mtu mwenye kuna busara na hekima mingi kushinda mitume wote. Akakuja kugundua kwa hiyo makanisa yote alitembelea kuna vitu walikuwa wanafanana na vitu hawafanani, lakini akakuja kugundua wote walikuwa na kitu moja wanafanana, hiyo makanisa. Na ndio mpaka leo makanisa yote namtaja Yesu kuwa Kristo Bwana na mkombozi kwa maisha yao. Wale wote wamekombolewa na damu ya Yesu, wote wanafanana kwa hii kitu moja, wote. Kuna makanisa yanatofautiana kwa mambo mingi, lakini kuna kitu moja dunia nzima mahali kanisa inamtaja Yesu kwa roho na kweli, wanafanana na kitu moja. Akakuja kugundua wote, na baada ya kugundua wanafanana kwa kitu moja, akaona atume barua kwa makanisa wajue na watambue na waelewe vile watasimama na hiyo kitu na vile watadili na hii jambo. Akasema, ndugu zangu, ni jambo la furaha tukiangukia majaribu ya aina mbali mbali. Kwa hiyo kitu Yakobo alikuwa kugundua kwamba Kisha mtu kuokoka, uokovu haizuie mtu kujaribiwa.
Amen.
Kuna injili watu wanafundisha ukiokoka hauwezi tena kujaribiwa. Lakini kisha kuokoka haizuie mtu kukosa kufanya nini? Kujaribiwa. Hata wakati wanafunzi walimwambia Yesu katika Luka 11, utufundishe kuomba. Yesu akawaambia, mtaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na Yesu akasema, na muombe usituache kuanguka kwa majaribu. Kwa hiyo kuokoka haizuie majaribu kuwepo, ipo.
Amen.
Na mtu anapookoka kama hatajiandaa kwa majaribu, basi kila jaribu itapokuja ataanguka. Tunaweza kuita jaribu kama pia mtihani. Na mwanafunzi anaposoma darasa, kusudi atoke darasa moja hadi darasa lingine, lazima mwanafunzi apitie kitu inaitwa nini? Mtihani. Na watoto wa dunia wanajiandaa kwa mtihani, lakini watoto wa kiroho hawajiandae kwa mtihani. Wao wakiokoka wanajua kwisha, na kama kwisha ni raha, kama kwisha hakuna magonjwa, kama kwisha hakuna hata siku shida itatokea. Hiyo siku ndio ataachana na wokovu. Hiyo siku ndio ataona Mungu hana maana. Hiyo ndio siku ataona maneno ya Mungu hayana maana. Hiyo siku ndio ataona mchungaji yake hana upako na hana nguvu ya Mungu. Lakini Yakobo ndio askofu, ametembelea makanisa zote zilizofunguliwa ile wakati, akakuja kugundua hata kisha kuokoka haizuii mtu kukosa kujaribiwa. Ndio anawaambia ndugu zangu, mtakapoangukia majaribu ya aina mbalimbali furahini. Why? Vipi nitafurahi nianguke kwa majaribu ya ndoa? Vipi nitafurahi nianguke kwa majaribu ya kukosa pesa? Vipi nitafurahi nianguke katika majaribu ya magonjwa? Lakini acha mbele hapa nianze kutofautisha. Tunataka kuanza kutoa maana ya majaribu ni nini. Hii somo nataka kuigawa katika sehemu tatu. Hiyo pointi. Pointi ya kwanza tunataka kuongea majaribu maana yake nini. Pointi ya pili tunataka kuongea sababu ya majaribu. Kwa nini majaribu? Na pointi ya tatu tutaongea kuhusu njia tano ya kutoka kwa majaribu. Majaribu ni lugha, ni neno inatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani wanaita majaribu sanaa. Maana yake kwa Kiswahili kujaribiwa au kuwekwa mtihani. Na ndio Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, mtapoomba mwambie Mungu usituache kuanguka katika majaribu, au usituache kuanguka katika mtihani. Kuokoka, uokoke usiokoke, majaribu iko, test ipo. Uwe mjini uwe kijijini, majaribu iko. Uwe peke yako usiwe, uwe na mtu usiwe na mtu, majaribu iko. Na unapookoka lazima ujiandae, ujitayarishe kabisa. Hivi naokoka, nasema lugha, naimba, natumikia Mungu, haimaanishi inazuia majaribu kutokea katika maisha yako. Itatokea. Upende usipende, ufunge, upande milimani, ukesho uombe, usifanye nini, majaribu itatokea. Na kwa sababu ilimtokea Yesu, alijaribiwa kisha kubatizwa, ilimtokea. Na huyu ni Mungu, alikuwa na uwezo ya kuizuia kabisa isitokee. Ilimtokea Ayubu, mtu aliyekuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, yeye na nyumba yake wote walikuwa wanaogopa Mungu. Sifa ya pili, yeye alikuwa anatumikia Mungu. Lakini majaribu ilimtokea. Ilitokea Meshaki, Shadraki na Abednego na Daniel, watu waliokuwa wanaogopa Mungu katika nchi ya kigeni. Kwa hivyo tunawekwa mtihani, tunajaribiwa. Lakini sababu ya majaribu ni nini? Unapata pale mstari wa 3 sasa, tufurahi tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Lakini lengo ya majaribu inakuja kujaribu imani yetu.
Hallelujah.
Imani ni kusema kile tunaamini neno ya Mungu. Unasikiliza vizuri. Mtu anakuwa na majaribu, mtu aliye katika majaribu ni mtu ana sifa kwanza. Ayubu alikuwa anaogopa Mungu. Ayubu yeye na nyumba yake yote. Ayubu alikuwa anatumikia Mungu. Yesu alikuwa anaogopa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Meshaki, Shadraki na Abednego na Daniel ni watu walikuwa wanaogopa Mungu. Nikiwa nafanya mazambi yangu kisha matatizo ya maisha, kazi, ndoa ikitokea, hiyo siite majaribu, napitia fimbo. Kwa sababu ni makosa nimefanya, Ninayalipa. Najua Biblia inasema Waebrania, mwanangu usidharau fimbo ya Mungu, kwa sababu mpaka sasa hujashindana na dhambi kwa mwili na damu. Sasa usidharau fimbo ya Mungu. Mtoto wote akikosea, hakuna mzazi anataka kuona mtoto anafanya makosa na kuchapa kiboko. Lakini kama ni mtoto yangu, tuseme mtoto yangu akiiba milioni 2, sitampeleka polisi, nampiga. Lakini ikiwa mtoto wa jirani, nampeleka polisi kwa sababu amefanya madhambi. Lakini wangu nakataa kumpeleka polisi, lakini pia naogopa nikiacha bila kumshughulikia, kesho ataiba milioni 10, kesho yake ataiba kwa jirani na nitaharibu mtoto. Sasa namchapa kiboko. Sasa hiyo ndio fimbo ya mzazi wa kimwili. Lakini mzazi wa kiroho pia, Mungu baba yetu hataki tuwe na matabia machafu. Tunapofanya makosa tunaomba msamaha, anatusamea, lakini kisha anatuchapa kiboko. Daudi alizini na mke wa mtu. Daudi aliua huyo bwana yake. Daudi alikamchukua mke wa mtu, na ilikuwa secret, na dhambi tunaifanya kwa siri. Na wakati nabii Nathani alikuja kumweleza, alitubu, akaomba msamaha, kusamehewa, anasamehewa. Lakini Mungu amemwambia, kwa sababu uliaibisha jina yangu mbele ya maadui. Tunapofanya makosa tunaaibisha jina ya Mungu mbele ya mataifa. Mungu analeta kiboko kusudi tusirudie tena. Kiboko ka biashara kanafanya nini? Kanaanguka. Biashara uchumbe inafanya nini? Kanaanguka. Sasa kuna watu hawapitie majaribu, wanapitia fimbo. Lazima mtu anayepitia majaribu ni mtu anaogopa Mungu, anapenda Mungu, anaishia Mungu. Lakini hata anapenda Mungu, anaogopa Mungu, anakuta hii inatokea, hii inatokea, hii inatokea, hii inatokea. Hiyo ndio tunaita huyu mtu yuko anapitia nini? Majaribu. Sasa nikiwa nafundisha mwanzo, thibitisha kama ni fimbo ya Mungu, mwambie rehema ya Mungu tu. Daudi akamwambia Mungu, punguza ya mapigo. Wakati Daudi amehesabu watu na Mungu hataki watu wake wahesabiwe. Makosa Daudi alipokea kugundua makosa, Mungu akaanza kuleta viboko. Daudi akamwambia unirehemu, na Mungu akapunguza mapigo. Lakini sasa kama unapenda Mungu na kuogopa Mungu, unaishia Mungu, na inawezekana tu kumtumishi wa Mungu. Kuna watumishi wengi wa Mungu wanapitia majaribu, wanatumikia Mungu, wanaogopa Mungu, wanajitoa kwa mambo ya Mungu. Lakini ukiangalia maisha unashangaa, ukiangalia familia unashangaa. Hawa ndio niko naongelea kitu inaitwa majaribu. Number 1, mtu wa majaribu ana sifa mbili. Number 1 ni mtu anaogopa Mungu, hiyo ni number 1. Number 2 ni mtu hata anatumikia Mungu lakini anapitia mambo isiyowezekana. Na kwa kujua majaribu, jaribu haikuje moja, inaanza na moja, inaongeza ya pili, inaongeza ya tatu. Unakuta Ayubu alipoletewa tatizo ya kwanza, ripoti ya kwanza ilikuja, ripoti ya pili ikaja, ripoti ya tatu ikaja, ripoti ya nne ikaja, ripoti ya tano ikaja. Sasa majaribu inakuja mingi. Hata wakati shetani alimtokea Yesu jangwani, alileta jaribu ya kwanza chakula, jaribu ya pili maji, jaribu ya tatu ukubwa, jaribu ya nne. Kwa hiyo shetani anapoleta majaribu, kama majaribu inakuja kwa nyumba, unajua nini? Kitu ya kwanza tuseme tunaokoka, wewe na mke wako mnaokoka, mnapendana vizuri, mnatumikia Mungu vizuri. Unakuta jaribu ya kwanza pesa inakataa. Pesa kisha kataa, jaribu ya pili shetani analeta nini? Kuna umoja, eda mke au mke mume anaanza kuona mwenzake ndio mjinga, hana akili. Kwa sababu hawana pesa, bwana hana akili. Hawana pesa, mke hana akili. Ugomvi inafanya nini? Inaanza kwa jaribu ya kwanza inaanza pesa. Lakini inaleta jaribu ya pili, ugomvi ndani ya nini? Ya nyumba. Jaribu ya tatu mnapigana. Jaribu ya tatu nne, watoto wanajua, kesi inasambaratika. Sasa majaribu inaanza kamoja, inakuja ya pili, inaongeza ya tatu, inaongeza ya nne, inaongeza ya tano. Na lengo ya majaribu ya shetani, shetani alimwambia Mungu, wakati Mungu yuko anamsifia Ayubu. Kwa nini Mungu anamsifia Ayubu mbele ya shetani? Anamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu, mtu mwenye ananiogopa. Kwa nini Mungu yuko anamwaibisha shetani? Kwa sababu shetani alikuwa spirit, roho. Roho haiwezi kujaribiwa. Ni watu walio na mwili wanajaribiwa. Roho ni mtu anaishi asiye na mwili, asiye na damu na mifupa, ni shetani. Alikuwa Lucifer, malaika wa roho. Lakini sasa Mungu akashangaa, vipi mtu aliye asiye na mwili na damu na mifupa akajaribiwa na mpaka akakosea. Na ndio maana Mungu hakumsamea shetani. Na inahitaji Wakristo wajue shetani hakufanya kabisa dhambi, alifikiria. Shetani hakufikiria, alifikiria tu alipoimbisha Baba wa milele, anaimbisha, wanamsifu. Maana ya kumsifu, lakini hata wanamsifu wa malaika wengine, akaona kiti ya Mungu iko juu ya kiti yake. Ndio akasema nitaweka, ni mawazo, nitachukua kiti yangu na niweke juu ya kiti ya Mungu, niwe juu. Kusikue mtu yuko chini yake, kusikue mtu tena mwingine yuko yote yule yake. Sasa Mungu akashangaa kuona huyu mtu Asiye na mwili, asiye na damu na asiye ni mifupa amejaribiwa kwa njia ipi? Na ndio Mungu akamwogopa akasema lazima atupe chini. Sisi tunafanya makosa na tunasamelewa kwa sababu tuna mwili, tuna damu na tuna mifupa yenyewe inaweza kufanya nini? Kujaribiwa. Hata ndio Mungu akamwambia shetani, angalia wewe ulikuwa spirit, ulishindwa kuniogopa. Angalia mtu na mwili yenyewe inajaribiwa asubuhi, ana damu inajaribiwa mchana, ana mifupa inajaribiwa jioni, lakini ananiogopa, ananicha, anasimama na mimi, na kando tu ya kuniogopa ananitumikia. Ayubu akamwambia, shetani akamwambia Mungu, unafikiri Ayubu anakuogopa bure? Si kwa sababu unambariki, umemfanyia hivi, toa hiyo vitu yote, na anajua atakutukana. Kwa hivyo atakaa na imani. Kwa sababu ya majaribu ni kusudi mtu apate kukaa na nini? Imani, aachane na maneno ya Mungu. Na wewe uko unanifuata, uko unanisikiliza, inawezekana uko na jaribu ya ndoa yenye iko mbele yako imesimama. Inawezekana ni jaribu ya maisha iko mbele yako inasimama. Inawezekana ni jaribu ya ukosefu wa kazi iko mbele yako inasimama. Na kama hujakomaa, sababu ya majaribu tu ni kutaka kukutoa katika maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini Yakobo anatuarifu, ndugu yangu, ukijichunguza hauna problem na Mungu na unaona matatizo yanasimama mbele yako, Biblia inasema tufurahi.
Amen.
Si rahisi, si kitu ya kupendeza, sio kitu inafanana na mtu, lakini Biblia inasema tufanye nini? Tufurahi tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Na sitaki kujua ni aina gani huko no, lakini ni moja tu ya aina mbalimbali. Sasa tufurahi tunapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Lakini lengo ya majaribu ni moja, ni mtu akane imani, mtu achane na maneno ya Mungu. Na unakuta Meshaki, Shadraki na Abednego wakati wanawapeleka wanawaambia wasujudie, waabudu sanamu yenyewe mfalme Nebukadnezar alitengeneza. Lengo ilikuwa tu waachane na Mungu, lakini nampenda Meshaki, Shadraki na Abednego. Wakamwambia mfalme, sisi kama kufa tuko tayari, lakini Mungu wetu ana uwezo ya kutuokoa, na kama pia hatatuokoa sisi hatutaabudu nini? Sanamu uliofanya nini? Uliyetengeneza. Kwa hiyo lengo ya sanamu hapa ilikuwa ni kutoa Meshaki, Shadraki na Abednego katika mapenzi ya nani? Ya maneno ya Mungu. Wakatengeneza wakati wa Danieli, walijua Danieli wanamtafuta kwa makosa yote wampate. Wakatengeneza, wakamwambia mfalme, siku 30 kusiwe mtu anaomba Mungu, wakuombe wewe. Na ukiomba mtu, unajua huyo mtu anakuwa Mungu kwako. Na kuna watu miungu. Kuna watu miungu, na mtanisamea. Unajua Meshaki, Shadraki na Abednego, mfalme Nebukadnezar ni sanamu alitengeneza yeye, haikutoka kwa makaburi. Hiyo sanamu alitengeneza haikutoka kuzimu. Ni sanamu tu ya dhahabu, ni dhahabu kwa dhahabu, ni hela nyingi. Lakini akaambia watu wafanye nini? Waisujudie. Na wakati walikataa, mfalme akaita Meshaki, Shadraki na Abednego, akamwambia kwa nini hamkuabudu miungu yangu? Mwanzo ilikuwa ni sanamu, lakini ukiipigia tu magoti mara moja inakuwa nini? Miungu.
Jaribu.
Kuabudu ina maana tatu. Maana ya kwanza kuabudu ni kusujudu, kupiga magoti. Na ndio Biblia inasema kila goti tu itapigwa mbele ya Yesu peke yake, peke.
Amen.
Hapana. Na mara mingi nakataza watu. Nilipoingia Tanzania mara ya kwanza nilipata shida, watu wanakuja kunipigia magoti, niambia simama, mimi si Mungu, muabudu Mungu wa pekee. Ukiniheshimu nionyeshe matendo mema, lakini usinipigie magoti. Hata Petro, wakati Kornelio, Mungu alituma malaika kwa nyumba ya Kornelio, hakutuma hata watu kushuhudia, ni malaika anaenda kushuhudia Kornelio kwamba Petro ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kornelio akatuma ujumbe kwa Petro. Petro alipofika, huyu mtu anashuhudiwa na mbingu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kornelio alipomuona Petro akaanguka kwa magoti. Unajua si wahubiri wale walikuwa ni pale ni rasha kababa, rende shedara shaka baba. Lakini Biblia inasema Petro akamuinua haraka Kornelio kwa magoti. Akamwambia, umwabudu Mungu, mimi ni mtu kama wewe. Maana ya kuabudu ya kwanza ni kusujudu. Na ndio mfalme Nebukadnezar alitaka Meshaki, Shadraki na Abednego wasujudie sanamu. Ukipiga magoti mbele ya mtu kwa heshima, ukipiga magoti mbele ya sanamu kwa heshima, upendo Upende, umemwabudu. Hiyo sanamu inakuwa Mungu wako, huyo mtu anakuwa Mungu wako. Mtu mwingine, Yohana alipofunuliwa kitabu ya Ufunuo, na huyu Yohana alifunuliwa na malaika ametumwa mbinguni aje kuboresha kitabu ya Ufunuo. Na mwisho baada ya kufunuliwa, kuoneshwa vitu yenye wahubiri wengine wote hawajawahi kuona, hawajawahi kusikia, Yohana mpendo wa Yesu akamuona malaika ni mtu maarufu, akamwangukia kwa magoti. Malaika akamuinua haraka akamwambia, mimi ni mtumishi kama wewe, muabudu Mungu peke yake wa pekee.
Amen.
Hapana kupiga magoti mbele ya mtu kwa heshima. Mtu anaweza kupiga magoti mbele ya mtu kwa mtumishi wa Mungu wakati akwambia nataka kuombea, piga magoti. Kwa sababu unaniona Dr. Frank Byela Paul kwa kupiga magoti mbele, una worship, unaniabudu, mimi nakuwa Mungu wako.
Amen.
Na mbele ya Mungu mimi nakuwa sanamu. Na mbele ya Mungu na kutoka katika mapenzi ya Mungu. Hasa Meshaki, Shadraki na Abednego waliwekewa sanamu kusudi wakane imani. Lakini hawa ni mtihani, ni changamoto, ni majaribu. Na inawezekana kuna vitu fulani unawekewa mbele yako kusudi usujudiwe. Kwa kazi wanakuambia kusudi upate promotion hapa lazima uzini na bosi. Ni sanamu unawekewa. Na bila hivyo utafukuzwa katika kazi. Kuna jambo fulani, mtihani umewekewa, majaribu fulani. Bila sasa tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali, angalia matatizo uko unapitia, mambo uko unapitia, na ndani ya moyo wako kabisa ukijaribu kujichunguza hauna makosa yoyote mbele ya Mungu. Lakini Mungu ameachilia hiyo majaribu. Bila tufurahi kwamba tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini napenda andiko ya Wakorinto wa kwanza 10:13. Na hii ndio Wakristo wanahitaji kusikia zaidi. Kwa nini majaribu? Majaribu inakuja kujaribu imani yetu. Shetani anaweza kuruhusu njaa, iko naangalia kama kutokana na njaa ndio utaachana na maneno ya Mungu. Shetani anaweza kujaribu ukosefu wa kazi, iko naangalia kama katika ukosefu wa kazi ndio utaweza kuachana na nani? Na Mungu. Anaruhusu shetani ilete. Kwa sababu shetani ndio alimuomba Mungu ruhusa ende amjaribu Ayubu. Akasema mimi niko tayari. Mungu sana kuruhusu, lakini kitu peke yake Mungu alisema usishike roho yake. Kazi shika, biashara shika, mke shika, vyote yote shika, lakini kitu peke yake usishike roho yake. Sasa tusome Wakorinto wa kwanza 10:13. Biblia inasema nini?
Amina. Haya, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 10 na Mstari wa 13.
Na tatu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Jaribu kurudilia tena tusikie vizuri.
Amen. Maandiko yanasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paulo anaenda mbali. Paulo alipitia aina yote ya majaribu. Ukisoma Wakorinto wa pili 10, Paulo alipitia aina yote ya majaribu. Na ndio Paulo sasa, unajua kwa kuwa mwalimu mzuri, kwa kuwa mhubiri mzuri ni mambo tano. Na katika hayo mambo tano, moja ni kufundisha watu mambo wewe mwenyewe umeyaishi.
Amen.
Kama utafundisha watu mambo umeishi inakuwa na nguvu kuliko kufundisha mambo kufanya nini haujaishi. Sasa Paulo akaandikia kanisa ya Wakorinto. Kanisa yenyewe ilifunguliwa, ndio ilikuwa tuseme Korinto kwa sasa ndio Dubai. Ilikuwa soko kubwa ya kibiashara dunia nzima, na ndio maana hii kanisa ya Korinto wahubiri wote maarufu walifika kwa hiyo kanisa. Ilifunguliwa na Mtume Paulo. Unakuta pale wanamtaja Kefa, ni kusema Petro alitoka Asia na kuja huko kwa kanisa ya Korinto. Unakuta wanamtaja James, askofu mkubwa, alifika kwa hiyo kanisa. Mwalimu bora kupita walimu wote kwa wakati wa kina Paulo. Haikuwa Paulo, ilikuwa Apollo. Ndio alikuwa anafundisha kwa viwango ya hali ya juu. Alifika kwa hiyo kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu mali ilikuwa mingi, soko kubwa ya kibiashara. Na mali kulikuwa mali, watu wanapoenda kwenye kuna mali hawatarajie kwamba kutakuwa tena matatizo.
Matatizo. Lakini baada ya kuokoka na kupenda maneno ya Mungu, hii kanisa ya Korinto wakajikuta tu wanakutana na majaribu ya aina mbalimbali. Hasa Paulo ilibidi awashauri hii kanisa, akamwambia hakuna jaribu lile linaweza kuja kwetu lisiokuwa jaribu ya kibinadamu. Hiyo matatizo huko unapitia, si wewe wa kwanza kuanza kuipitia.
Amen.
Wengi wameipitia.
Amen.
Nitaogopa majaribu yenyewe inakuja kwa maisha yangu kama sijawahi kusikia imepatwa na mtu mwingine yoyote. Lakini majaribu yote inayotupata sisi ni majaribu ya kibinadamu. Mungu hawezi kutuletea majaribu ya kiroho, anatuletea majaribu ya kibinadamu. Kuugua ni majaribu ya kibinadamu, kufukuzwa ndoa ni majaribu ya kibinadamu, kukosa pesa ni majaribu ya kibinadamu, kufutwa kazi ni majaribu ya kibinadamu, kukosa mume ni majaribu ya kibinadamu, kukosa mtoto ni majaribu ya kibinadamu. Biblia inasema hakuna jaribu yenye Mungu inakuja kwa mwanadamu yanaokoka kwamba ni jaribu ya kiroho, ni kijaribu ya kibinadamu. Na sijui nini uko unapitia, lakini kitu moja ujue tu, kile uko unapitia ni jaribu ya kibinadamu. Number 1, si wewe wa kwanza kuyapitia. Wengine wengi wamewahi kuipitia. Lakini kitu ya pili napenda sasa, Mungu hawezi kuruhusu kuleta kwa maisha yetu majaribu yenye itashinda imani yetu.
Amen.
Lengo ya jaribu ni kutaka kushinda imani ya mtu kusudi mtu aachane na maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mungu ni profesa wa maprofesa. Anajua kabisa hawezi kuletea mwanafunzi wa primary school mtihani wa university, utaanguka. Kwa kama una kazi leo, Mungu anajua kabisa ile mtihani utaiweza, anairuhusu. Wakati shetani alimuomba Mungu Ayubu, yote Mungu aliruhusu Ayubu, shetani afanye kwa maisha ya Ayubu, Mungu alijua Ayubu ataiweza. Kwa hiyo jaribu huko unaipitia, Mungu anajua kabisa utaiweza. Ndio sasa Mungu hawezi kuruhusu, isipokuwa tu binadamu wa Kristo majaribu inapokuja, wao wenyewe ndio wanajilazimisha majaribu ishinde nini? Imani yao. Mtu mwenyewe ndio anajilazimisha hiyo majaribu ishinde imani yake. Lakini Mungu anasema hakuna jaribu Mungu anaweza kuleta kwa maisha ya Mkristo inye itashinda imani yake. Kabla ya kumruhusu shetani akuletee, mbingu inapima utaweza au hautaweza. Nakumbuka mwaka 97 nina visanga tatu kwa maisha yangu, lakini 97 nilikuwa Kongo. Nilikuwa na shule ya Biblia. Lakini nilikuwa bachelor, sijaoa. Na nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa kwangu ni mwalimu kwa shule ya Biblia. Na ghafla tulilala vizuri, na asubuhi nilipoenda kufundisha shuleni kwa shule ya Biblia, kumbi muji ilikuwa imeshikwa tayari. Na muji ulipokuwa umeshikwa, sote tunaenda mbinguni. Kumbi waasi walikuwa wameshika muji, wanakuja kupindua Mobutu, sisi hatujui. Nafundisha asubuhi, kuchuka kutoka kufundisha, masasi nalia kushoto kulia, kushoto kulia. Sote tunaenda mbinguni, lakini hatuko tayari kufa. Ikabidi tukimbie. Tulipokimbia sikuweza tena kufika kwangu. Nakimbia na shati na suruali na kiatu moja. Kilomita 17 tukakuta askari ya Mobutu wamefunga barabara. Wakatunyang'anya gari, wakatunyang'anya hela. Lakini nilikuwa na simu, si kila mtu kwa wakati alikuwa na simu mwaka 97. Nilikuwa na simu kubwa ya Celtel. Hao askari hawakuninyang'anya simu, wakaniachia simu. Tukasogea tukaendelea. Lakini sasa tunakimbia, hauna hela, haujui unaenda wapi. Tukaenda kulala mbuga ya wanyama Kahuzi Biega. Hakuna nyumba. Usiku mvua ikatupiga. Kitu nalinda ni simu, naifunika majani. Asubuhi tukiwa naamka, tukiwa naendelea kukimbia, marafiki yangu wakaniambia wamepiga baba yako simu, wamepiga baba yako na mama yako masasi, wameuawa. Baada ya masaa mawili rafiki yangu akaenda kwangu akaniambia, nimetoka kwa nyumba yako, wafanyakazi wako wa nyumbani wote wawili wamebeba vitu yako yote, nyumba iko empty, hakuna kitu. Majaribu ya kibinadamu. Tulikimbia miezi 2 kwa miguu, karibu kilomita 1800 na kitu. Unakimbia tu, viatu inapasuka.
Nabaki naokota malapa, moja nyekundu na moja green. Tunakimbia tu. Shati, hiyo shati unaifua usiku bila sabuni. Miezi 6 tukajipata kwa miezi 2 tukajipata town nyingine. Nakwambia nilichanganyikiwa. Sikuwa naomba, sikuwa nasoma neno. Nilichanganyikiwa, napoteza kazi, napoteza kila kitu, napoteza wazazi. Najikuta miezi nilifanya karibu miezi 4 na shati moja na suruali moja. Lakini Paulo anasema majaribu yote itakayokuja kwa maisha yetu ni ya kibinadamu, ya kikawaida. Kwa sababu si mimi peke yake nilikuwa nakimbia vita. Na sio nchi ya kwanza watu wakimbie vita.
Ndio.
Lakini shetani anaweza kuonesha kwamba ni wewe sasa peke yako kwa dunia nzima ndio uko unapitia hiyo matatizo. Na shetani akisha kukuonesha tu wewe peke yako kwa dunia nzima ndio uko unapitia hiyo matatizo, mara moja hiyo majaribu itakushinda. Na ndio shetani alikuwa anamuonesha Yesu anakuambia wewe ni mwana wa Mungu kweli? Mwana wa Mungu ndio atakosa chakula. Mwana wa Mungu ndio atakosa hiki. Mwana wa Mungu. Na hiyo ndio mafundisho shetani anatuletea sisi wa Kristo asubuhi, mchana, jioni. Kwani uko mtu wa Mungu? Utakuwaje mtu wa Mungu ozae? Utakuwaje mtu wa Mungu una kazi? Utakuwaje mtu wa Mungu unafukuzwa kwa nyumba? Utakuwaje mtu wa Mungu mambo yanaenda hivi? Ni majaribu inakuja. Na lengo ya majaribu ni kupenda mtu atoke kwa imani. Lakini Mungu kabla ya kuruhusu majaribu iendee mtu, anaipima.
Amen.
Anaona kama itashinda imani yako, anazuia. Na kama imani yako inaiweza, anairuhusu.
Amen.
Mungu alijua imani ya Danieli inaweza majaribu ya kuingia katika shimo la simba. Mungu alijua imani ya Meshaki, Shadraki na Abednego ina uwezo, watakubali watupe katika ziwa ya moto. Mungu alijua imani ya Yesu atashinda shetani baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, juu ya chakula, juu ya mikate, juu ya nini, atashinda. Na hiyo mambo kunaipitia kwa sasa, Mungu ameyaruhusu. Ndio Biblia inasema, unajua kisha jua ni mtihani, kwa lugha nyingine ni majaribu, lakini kwa lugha nyingine ni mtihani. Hauwezi kuhama darasa pasipo kupitia mtihani.
Amen.
Never.
Amen.
Kama unakataa majaribu, kwa lugha fupi unataka kuishi maisha ya kawaida, uniform haitainuka, itabaki kawaida. Lakini kama unataka kuinuka, lazima utapitia kitu inaitwa jina yake nini? Majaribu. Na unisikilize vizuri, mtu atengenezwe na mambo mazuri, mtu anatengenezwa na mambo mabaya.
Amen.
Wakati mambo mabaya yanakuja kwa maisha yako, nakufundisha vitu nimepitia. Wakati shida inakuja kwa maisha yako, ndio inakujenga, ndio inakukomalisha. Lakini ukiangalia kwa upande mbaya, inaweza ikakuharibu. Mtu anajengeka na mambo mabaya. Sasa Biblia inasema, Paulo anawaambia Wakorinto, hakuna jaribu. Majaribu huko unanifuata, unanisikiliza. Majaribu huko unapitia, fulani amewahi kuipitia ndani ya Biblia. Ayubu amewahi kuipitia ndani ya Biblia. Majaribu huko unapitia, Daudi amewahi kuipitia. Majaribu ya Daudi ilikuwa mbaya. Anaenda kupigana vita, anarudia huko nyuma, anakuta mji wake mzima umechomwa na moto. Hiyo ni namba 1. Kwa hiyo hawana mali yoyote, hawana nyumba yoyote. Hiyo namba 2. Namba 3, wake zao zote wamebebwa na watoto. Hiyo ni majaribu. Angalia, beba pesa yangu, sibebe mke wangu. Hiyo kitu hatari. Angalia aina ya pressure walijipata. Angalia, na wenyewe wanabeba wake zao, si wanawake, ni wanaume. Huko wanaume ndio wanabeba wake zao. Hakuna jaribu ile uko unapitia yenye mtu mwingine hajawahi kupitia kwa hii dunia, ni ya kawaida. Hiyo ni namba 1, ushike vizuri. Namba 2, hakuna jaribu Mungu anaweza kuruhusu ikuwe kwa maisha yako yenyewe itashinda nini? Imani yako. Mungu ndio anajua kiwango ya imani yako, lakini unaweza wewe mwenyewe ukalazimishe jaribu ipite nini? Imani yako. Na Biblia inasema namba 3, ndio napenda jaribu tu inapokuja hivi. Kwa hiyo tuseme leo ukosefu wa kazi inaanza kuja, hiyo hiyo siku jaribu inajipanga kuja, Mungu anaweka njia ya kutoka. Kwa hiyo jaribu si kitu permanent, ina muda.
Amen.
Hiyo majaribu uko no si kitu permanent, ni ya muda. Inaweza kuwa ni ya siku moja, inaweza kuwa ni ya mwezi mmoja, inaweza kuwa ni ya mwaka mmoja, inaweza kuwa ni ya miaka 10, inaweza kuwa ni ya miaka 5, lakini ipende isipende itafikia kikomo yake. Na acha dada yangu unanisikiliza na kunifuata, acha ndugu yangu unanisikiliza na kunifuata, baba yangu na mama yangu unanisikiliza na kunifuata, ushike haya mambo tatu kubwa sana. Number 1, majaribu yote inayokuja katika maisha ya mtu ni majaribu ya kawaida.
Amen.
Si wewe mtu wa kwanza kuipata, wengine wameipata na waliishinda. Number 2, unisikilize vizuri, yale majaribu inayokuja kwa maisha yako, kwa Mungu kuiruhusu ikuje kwa maisha yako, Mungu alijua kabisa hawezi kuruhusu majaribu inayoshinda imani yako. Imani yako iko beyond, juu ya hiyo matatizo. Mungu alijua utaishinda.
Amen.
Lakini namba 3, ujue kila jaribu tu siku inapangwa ikuje, hiyo hiyo siku mbingu inapanga njia ya kutoa hiyo jaribu ifanye nini? Iondoke katika maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo haiko kitu permanent, itapita, itaisha, na utakuwa na kisha kuisha ndio utapata sasa ushuhuda, na ndio utakomaa, utakuwa na kitu ya kuambia watu, utakuwa na kitu ya kushauri watu. Waambia kwa jambo fulani nilipitia yake hivi hivi na ikakuwa hivi, kwa jambo fulani nilipitia yake hivi hivi ikawa hivi, kwa jambo fulani nilipitia yake. Hauwezi kuwa mwalimu bila kusoma, na masomo yote lazima mitihani.
Amen.
Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu mzuri bila kupitia mitihani. Hauwezi kuwa Mkristo mzuri bila kupitia mitihani. Nikianza kukushuhudia leo, unatuona hivi tunaenda Marekani tunafanya, lakini nikianza kukushuhudia kule tumetoka, hata utanitamani. Nimefungwa jela mara 2. Nimelala Shimo la Tewa Mombasa miezi 2 jela. Wamepasua passport yangu Kenya. Nimeingia wakati wanachagua Kibaki mara ya kwanza, kwa sababu ya injili. Tunaanza injili na kuya na nguvu, wivu na fitina, watu wanapasua passport ndani miezi 2 jela. Nakumbuka mke wangu akalala chini bila mattress kwa nyumba ya mtu chini miezi 2 akiwa na nguo moja, na mimi nikiwa nguo moja. Wamebeba vitu vyetu vyote vya nyumba pale Mombasa. Nijaribu. Na ulikuwa unaangalia, ukiangalia mbele hakuna picha. Sasa uko ndani ya jela kwa nchi ya kigeni, passport imechanwa. Sasa unaanza kisha itakuwa namna gani? Mke wako analala kwa sebule ya mtu chini. Lakini nikukwambia baada ya miezi 6 tulishangaa tukajipata mimi na mke wangu tukiwa Spain. Hata hatujui ilianzaje. Kwa sababu nilifanya jela miezi 2, serikali ya Kenya ikaninunulia, nikashinda kesi. Serikali ya Kenya ikaninunulia passport. Baada ya kununulia passport, Mungu akafungua mlango from nowhere. Pa! Baada ya miezi 6 tukajipata tunaishi Spain. Tunakula Spain, tunatembea na wazungu Spain. Kwa hiyo jaribu inapokuja, siku hiyo hiyo jaribu inaandaliwa. Hiyo hiyo siku mbingu inaweka njia, si wewe. Mbingu inaweka njia ya kukutoa katika hiyo jaribu. Na hiyo mambo unayopitia, nakwambia ni mwezi wake wa mwisho kwa maisha yako. Hiyo mambo unayopitia, hii ni mwaka yake ya mwisho kwa maisha yako.
Amen.
Tangu siku jaribu ililetwa, Mungu alijua imani yako itaiweza. Na kataa na kusikie mafundisho yote, kusiwe uongo wote wa shetani kukuambia kwamba hiyo majaribu ni wewe peke yako unaipata. Namba 2, kusiwe shetani yote kukuambia hiyo majaribu inafanya nini? Inashinda imani yako. Ni watu wanalazimisha jaribu ifanye nini? Ishinde imani yao. Mungu hawezi, hawezi na hawezi na hawezi kuruhusu jaribu itakaoshinda imani yako. Kwa sababu anajua akileta jaribu itaishinda imani yako. Kwa hiyo atakupotosha, utapotea, utaacha maneno ya Mungu na iko na haja na wewe. Mungu aliruhusu ukae miaka 10 bila kuolewa. Mungu aliruhusu ndoa ivunjike. Mungu aliruhusu kazi iharibike, lakini anajua kwamba imani yako itaweza kustahimili hiyo jambo. Na ndio maana Mungu aliruhusu kwa maisha ya Ayubu watoto wakufe. Mungu aliruhusu kwa maisha ya Meshaki, Shadraki na Abednego watupe katika tanuri ya moto, kwa sababu Mungu alijua wanaweza. Mungu aliruhusu katika maisha ya Danieli atupe katika pango ya simba, kwa sababu imani yake inaweza. Na Mungu aliruhusu Yesu kisha kubatizwa ende nyikani ateswe na njaa siku 40, kisha shetani afanye nini? Amtokee, aanze kumuuliza. Kama vile uko unanifuata hapa, shetani iko na maswali mingi. Kama unataka kujua shetani, Mungu, maneno ya Mungu inatoka ndani, Roho Mtakatifu iko ndani yetu inatoka, lakini maneno ya shetani inatoka kwa akili.
Shetani akaanza kumuuliza, wewe kabisa ni mtoto wa Mungu? Na inawezekana kabisa hiyo maswali inakuja kabisa, kweli mimi ni mtumishi wa Mungu? Nakumbuka tulipolala njaa siku moja Mombasa baada ya kufungwa. Nilipotoka jela hatuna kitu. Tumeshinda kesi lakini hatuna kitu, tunalala chini. Tukalala njaa mimi na mke wangu na tukiwa na mtoto. Nikasikia aibu. Tena tunalala chini bila mattress. Na asubuhi nikatafuta ndugu zangu wanaweza kunisaidia, hata mtu mmoja hakunisaidia. Kilomita 25 kwenda na kurudia, kwa hivyo 50, hata ndururu sikupata. Narudia kwa nyumba nimechoka. Elewa niko daktari, elewa niko na mafuta hii. Majaribu ikija milango yote inafungana. Majaribu ikija marafiki wote wanakukataa. Marafiki wa Ayubu wote waligeuka kuwa maadui, wanaanza kuongea vibaya, wanaanza kumwambia wewe hauna maana, haufai, hivi na hivi, hivi na hivi. Lakini Mungu alijua Ayubu atashinda. Imani ya Ayubu inashinda hata maneno marafiki yake watafanya nini? Wataongea. Mungu alijua mpaka mke wa Ayubu anaambiwa kwa tusi Mungu na ukufe. Kwa nini mke wa Ayubu anaanza kumwambia Ayubu hivi? Kwa sababu mke wa Ayubu alizoea maisha ya raha. Anatembelea mavieti, anatembelea magari kubwa. Sasa maisha inabadilika mara moja. Yeye hawezani, anambia tusi Mungu na ukufe, achana na mambo ya imani. Lakini Mungu alijua Ayubu atashinda majaribu ya mke wake, shetani atapomwingilia. Mungu alijua Ayubu atashinda majaribu marafiki yake watapokuwa wanaongea vibaya. Mungu alijua Ayubu atashinda majaribu mali yote itapochukulia. Mungu alijua Ayubu atashinda hata mwili itapopigwa na magonjwa ya kila aina. Bado kitu peke yake Mungu alijua yenye Ayubu hataweza, roho yake ingeshikwa, Ayubu angeachana na maneno ya Mungu. Na ndio Mungu amwambia shetani, shika kila kitu lakini usishike roho yake. Na Mungu ameruhusu shetani ashike kazi yako. Mungu ameruhusu shetani ashike tumbo yako. Mungu ameruhusu shetani ashike watoto yako. Mungu ameruhusu shetani ashike shamba yako, ashike hiki, anajua utaweza.
Amen.
Na hapana kulazimishwa kushindwa kwamba imani yako imepita imani yako. Hapana kulazimisha. Mungu anajua, anaweza, anaelewa kabisa kiwango ya imani yako. Huyu mtu akiwa na matatizo ya ukosefu kazi ataiweza. Lakini kwa nini utaiweza? Kuwa na kitu ile pointi ya mwisho kwamba hii si kitu inakuja kukaa kwa maisha yangu milele.
Milele.
Ni kitu inakuja kupita. Baada ya mwezi mmoja itapita, baada ya miezi 6 itapita, kutembea na miguu yako itapita, utatembelea magari, kukosa nyumba itapita, kupangisha nyumba itapita, kukosa watoto itapita, kukosa kazi itapita. Kutapata wakati utaiona hiyo vitu haina maana. Saa zingine uko kwa wakati ya kutafuta chakula, unafikiri vile utakula, vile utafikiri nyumba, unafikiri, lakini kutafikia wakati ufikiri chakula, ufikirie mavazi, ufikirie nyumba. Unaweza kufikiria mambo makubwa. Naweza kufanya kampuni namna gani, naweza kwenda kufanya kazi fulani Marekani namna gani, naweza kwenda kufungua shirika fulani namna gani South Africa. Akili inaanza kufikiria vitu vingine. Kwa hivyo nakwambia maana ya majaribu number 1 inaitwa sanaa kwa lugha ya Kiyunani. Maana yake kujaribiwa au kuwekwa mtihani. Lakini nakwambia sababu kwa nini majaribu. Majaribu inakuja na lengo moja tu, kusudi mtu aachane na mambo ya nini? Ya imani, maneno ya Mungu. Na hapana kuruhusu ndoa. Na Paulo anatuambia katika kitabu yake, kitu gani kitatutenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Ni njaa, ni kazi, ni uchumba, ni watoto, ni biashara. Nini itatutenga na upendo wa Kristo? Nothing. Hakuna kitu chochote kinahitaji kututenga sisi na upendo wa nani? Wa Kristo. Lakini namba 3 sasa twende, na nafikiri sasa naanza kuingia sasa point. Ukiwa sasa na majaribu umenifuata. Lakini kitu tunashukuru tu moja kupita yote, majaribu sio kitu permanent kwamba ni yako milele. No. Kuna watu miaka 10 walikuwa naishi Manzese, leo wana magari.
Amen.
Leo wana makampuni.
Amina.
Kuna watu miaka 2 ilikuwa napita walikuwa wanatembea kwa miguu, leo wana magari.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanapangisha. Kwa hiyo majaribu sio kitu inakuja kukaa kwa maisha ya mtu milele.
Ukiona watu wanajinyonga, ukiona watu wanakata tamaa, kwa sababu anaanza kuona kwamba hii tatizo haitafanya nini? Haitatoka. Hapana, majaribu yote ina mwanzo na ina mwisho. Daniel aliingia kwa pango ya simba, alilala siku moja, kesho yake akafanya nini?
Akatoka.
Akatoka. Meshaki, Shadraki na Abednego alitupa kwa tanuru ya moto, lakini baada ya madakika akafanya nini?
Akatoka.
Akatoka. Yesu alikaa jangwani siku 40 usiku na mchana, njaa nini, baadaye akafanya nini?
Akatoka.
Akatoka. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini mwisho ya siku akapata maradufu, akafanya nini? Akatoka.
Akatoka.
Na nakutangazia wewe unaenda kutoka.
Amen.
Nakutangazia unaenda kutoka.
Amen.
Nakutangazia unaenda kutoka.
Amen.
Haijalishi kama ni majaribu ya ndoa, unaenda kutoka.
Amen.
Haijalishi kama ni majaribu ya utasa, unaenda kutoka.
Amen.
Haijalishi kama majaribu ya ukosefu wa kazi, unaenda kutoka.
Amen.
Haijalishi, kila jaribu tu siku inaanza, hiyo hiyo siku jaribu inawekwa, hiyo hiyo siku mbingu inaweka njia ya kumtoa mtu katika nini? Majaribu. Sasa tuanze pointi yetu ya tatu, na ndio tutaiongea kwa ukubwa na upana.
Amen.
Nakwambia ukiona mtu yuko na problem, ana matatizo, ina sababu tatu. Sababu tano. Sababu ya kwanza inaweza kuwezekana ni dhambi yako mwenyewe. Sababu ya pili inaweza kuwezekana ni madhabahu ya mababa zako. Sababu ya tatu ni kwa hiyo ni madhabahu. Tuna sababu ya tatu ni majaribu. Sababu ya nne Mungu anaweza kuruhusu ni mapenzi yake. Na sababu ya tano ni matatizo ya kawaida. Sasa tuko kwa pointi ya tatu, majaribu. Nakwambia majaribu maana yake ni mtihani. Unawekwa katika vishawishi. Na nakwambia sababu ya shetani kuleta majaribu katika maisha yetu, lengo ni moja tu, sisi tuachane na maneno ya nani? Ya Mungu. Tupotee vile yeye alifanya nini? Alipotea. Kila asubuhi, kila mchana, kila jioni shetani iko anatafuta kupotosha mtu mmoja, mtu mbili, mtu tatu, kwa sababu ana wivu na sisi kwamba baada ya Mungu kumkataa, aliyekuwa kuchukua nafasi ya shetani katika mambo ya Mungu ni sisi watu. Kwa hiyo sisi binadamu ni enemy, ni adui wa shetani. Sisi hatuko adui ya mtu, lakini tuko adui ya shetani. Sasa kila asubuhi shetani anatafuta njia gani atakupotosha. Kila mchana shetani anatafuta njia gani utatoka katika maneno. Na anajua njia pekee yake ya kukutoa achane na Mungu ni kukuletea nini? Majaribu. Analeta matatizo, analeta shida, analeta shida, analeta shida. Sasa wewe unanifuata na kusikiliza, una shida. Sasa twende pointi ya tatu, na ndio muhimu. Sasa unawezekana kuna majaribu ya aina fulani na fulani. Biblia inasema tufurahi tunapoangukia katika majaribu ya aina mbalimbali. Sasa naenda kuleta pointi za njia tano ya kutoka kwa majaribu. Inawezekana kuna majaribu ya ndoa, lakini kusudi utoke katika majaribu kuna njia tano Mungu ameweka. Biblia inasema Mungu ataweka njia. Sasa hiyo njia ndio tuko tunataka kujua. Inawezekana kuna majaribu ya umaskini. Tunataka kujua ile njia itamtoa mtu katika umaskini. Mungu anasema inawezekana uko na majaribu ya maisha ya uchumba, una majaribu ya utasa, una majaribu ya ukosefu wa kazi, una majaribu ya kutokuendelea. Sasa njia gani ile Mungu anasema? Kwa Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema tujaribu itakapokuja. Kuanzia hiyo siku yeye ameweka nini? Njia. Sasa tunataka kuona ile njia imewekwa kusudi sisi tutokane na nini? Na majaribu. Nakwambia kusudi mtu atokane na majaribu, Mungu ameweka njia tano. Na nitakupatia watu watatu kwa njia ya kwanza. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wake, kwa ajili ya kukomboa muda tunaweza anza mstari wa 4 au watatu, tukomboe muda.
Luka 4 tunaanza mstari wa 4 Watatu.
Na watatu.
Maandiko yanasema, Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Akamjibu, imeandikwa
Akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fadhili na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Takuwa yako.
Yesu akajibu akamwambia, Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Imeandikwa.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Imenenwa,
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasema sasa njia gani tunaweza kutokana na majaribu? Unakumbuka Biblia inasema baada ya Yesu kubatizwa, Luka 4, akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani kwenda kufunga na kuomba enye kupanga. Leo nitajizuia wakati taanza kufundisha somo ya maombi, nyote ingie. Mahali pote unakuta watu walifunga siku mingi hawakupanga. Musa alipopanda mlimani siku 40 usiku na hakujua kama itakuwa hivyo. Hata Yesu hakupanga, ni roho inampeleka. Hata wakina Meshaki, Shadraki na Abednego na Daniel walipofunga siku 21 hawakupanga. Mahali pote kulikuwa mafungu ya siku mingi hawakupanga. Namba 2, wale waliokuwa wanafanya mafungu ya siku mingi walikuwa viongozi, hawakuwa washirika, leader. Yesu anataka kuya kukomboa dunia. Na anapotaka kuya kukomboa dunia ana kazi kubwa. Sasa ilibidi Roho Mtakatifu ampeleke nyikani siku 40 usiku na mchana. Hakujua kama atafanya siku moja, hakujua kama atafanya siku 5, hakujua kama atapanga siku 6. Ni kazi ya Roho inampeleka. Sasa kwa nini anapelekwa kule? Sasa mtu anapookoka anapokea Roho Mtakatifu. Lakini unapopokea Roho Mtakatifu bado hauna nguvu ya Mungu. Na tuna Wakristo wengi wana roho ya Mungu lakini hawana nguvu ya Mungu. Na japo Yesu anasema tangu Yohana Mbatizaji kuja duniani, ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nini?
Amen. Kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Amen.
Sasa hapa duniani kuna nguvu tatu. Nisikilize. Kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya shetani na nguvu ya kibinadamu. Na nguvu yote inatafutwa. Iwe nguvu ya binadamu inatafutwa. Mwaka ujao tuna nchi yetu iko na uchaguzi hapa Tanzania. Kuanzia sasa watu wanasiasa wanajipanga vile wako wanatafuta watapata hiyo power, nguvu. Wanatumia njia, wanatafuta jinsi watakuwa wabunge, wanatafuta vile watakuwa mawaziri, wanatafuta, wanapambana vile watakuwa marais, wanatafuta nguvu ya dunia. Watu wa shetani wanaenda mpaka mabaharini, wanaenda kuzimuni, wanaenda wapi wakitafuta nguvu ya nani? Ya shetani. Isipokuwa ni watoto wa Mungu peke yake kisha kuokoka, wao hawana haja ya kutafuta nguvu ya Mungu. Wanarizika tu ni kusema rashakaba, rendereshakaba, ashadakababa. Wao akisema lugha anajua kabisa yuko na nguvu ya nguvu ya Mungu inatafutwa. Na Mungu alijua sasa Yesu anataka kufanya kazi ya Mungu. Na shetani ana nguvu. Watu wengi wamefungwa na shetani. Mapepo ina nguvu, manguvu ya giza ina nguvu, wachawi wana nguvu, waganga wana nguvu. Inahitaji Yesu apate nguvu mingi ya nani? Ya Mungu. Ndio akapelekwa nyikani. Na nguvu ya Mungu inapatikana katika mifumo kwa njia sita. Njia ya kwanza katika kuomba. Lakini kuomba sawa sawa na Biblia, si kuomba vile makanisa iko naomba. Oh Yesu. Namba 2, nguvu ya Mungu inapatikana katika kufunga. Paulo anasema wakati natesa mwili ndio nguvu, roho iko na nguvu, na wakati unakula, unakunywa, unasherehe, roho iko nini? Dhaifu. Roho ukipatia mwili mambo yake yote, jua kiroho uko mdhaifu. Unakula vizuri, unavaa vizuri, unalala vizuri, mjue kiroho uko mdhaifu, kimwili una nguvu. Lakini wakati unatesa mwili, kiroho una nguvu na kimwili uko nini? Uko dhaifu. Sasa alipofunga kule baada ya siku 40, shetani akajua kabisa anampata Yesu, kwa sababu makosa roho ilimpeleka Yesu nyikani kwenye hakuna maji, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna chochote. Shetani akajua kabisa hapa ni fasi nzuri naenda kumpata huyu mtu, kwa sababu niko nataka kuokoa dunia. Akamtokea. Akamwambia kama kweli vile uko unajigamba. Na hivyo ndio mara mingi shetani hutotokea kabisa. Wewe uko mtumishi wa Mungu kabisa unakosa chakula. Kama kweli vile uko unajigamba, uko unasema wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Angalia dakika hii, chakula peke yake, wewe mwana wa Mungu, chakula haiko hata nguo.
Haiko hata kagari, haiko hata baskeli, chakula peke yako. Na kweli uko mwana wa Mungu, kweli huyu Mungu uko naye. Na kila asubuhi shetani kunapenda kuweka kwa moyo wetu mashaka kwamba hatuna Mungu. Na moyo wako ikikubali tu Mungu amekuacha, ujue mara moja umepigwa na shetani. Hakikisha asubuhi, mchana, jioni, moyo wako hata kwa hali yote na namna yote, moyo wako isikubali kwamba Mungu amekuacha. Ndio silaha ya kwanza kubwa shetani anatafuta kwa maisha ya mtu. Mtu ndani ya moyo wake amkubalishe kwamba Mungu amefanya nini? Amemwacha.
Amemwacha.
Na shetani alikuwa anatafuta kila njia, na njia tatu. Ya kwanza kuchakula. Na kuna watu wamekana imani kwa sababu ya chakula. Ya pili mali, naomesha mali.
Kweli.
Na shetani hakuwa anadanganya, kwa sababu alimnyang'anya Adamu na Hawa kila kitu kwa bustani ya nini?
Ya Eden.
Ya Edeni. Ambia pahali uhangaike, ulime, upambane, ufanye machinga, hiyo ni kazi, unisujudie tu. Na alikuwa kumpigia shetani magoti ni kumwabudu, kumpigia Mungu magoti ni kumwabudu, kupigia mtu magoti ni kumwabudu, kupigia kitu magoti ni kuiabudu.
Mungu tusaidie.
Ambia pahali ufanye njia mrefu, wewe unisujudie hapa tu nikupatie kila kitu, kwa sababu kila kitu mimi niliichukua kwa bustani ya Edeni. Akamshinda. Ya tatu akaenda kumuinua juu, sifa. Na hivi vitu tatu ndio inapotosha watu. Kitu ya kwanza chakula, vitu ya kawaida. Kitu ya pili mali, na kitu ya tatu sifa.
Kinaangusha kanisa.
Watu, sifa inatokana na ushindani. Niwe na gari nzuri kushinda wengine wote, niwe na nyumba nzuri kushinda watu wote wanisikilize, wanione mimi, nivae kupita wengine wote, wanione mimi. Biblia inasema alipokuja na jaribu ya kwanza, kama uko mwana wa Mungu. Nikwambia majaribu yakuje moja na kuja moja, kisha inaongeza ya pili, inaongeza ya tatu, inaongeza ya nne. Lakini njia gani Yesu alishinda majaribu? Yesu alishinda majaribu kwa declaration ya neno. Alikuwa shetani analeta neno na yeye analeta nini? Neno. Anambia imeandikwa. Majaribu, njia ya kwanza, kama unataka majaribu kushinda, shetani anapoleta majaribu anakuonesha hali. Na kama hutakumbuka neno ya Mungu, upende usipende, hiyo majaribu inakumeza. Ni neno ya Mungu peke yake inaweza kushinda majaribu. Acha nikuoneshe watu wawili. Daudi anasimama mbele. Daudi si mwanajeshi, ni mtoto mdogo. Anapelekea jeshi ya taifa Israeli mfalme Sauli akiwa jemedari. Ndugu zake tatu ya Sauli wote walikuwa, ndugu yake tatu na Daudi wote walikuwa wanajeshi. Mkuu wa majeshi Abner. Lakini walipofika kwa vita, jaribu inatokea, kunatokea jitu Goliath. Na kinajigamba kabisa, sasa mtoe mtu, tusipigane siku mingi, mtoe mtu upande wenu, akinipiga sisi tunakuwa watumwa wenu, na mimi nikimpiga nyinyi mnakuwa watumwa wenu. Unajua jaribu inapokuja, kitu ya kwanza kunatafuta kwa kila njia na kila, usahau kabisa neno ya Mungu. Walipomwangalia wanaona yeye ni jitu kubwa kupita kila kitu. Siku ya kwanza, siku ya pili, hawa walioanza kwenda kupigana vita siku 40 hawapigane vita kwa sababu wanaangalia nini? Jaribu.
Jaribu.
Na jaribu iko pale. Lakini Mungu akaruhusu atume mtoto mdogo asiye mwanajeshi, lakini aliye na neno ya Mungu.
Amen. Amen.
Daudi alipofika Goliathi aliposimama anasema, sikia Daudi aliyekuwa anajua neno ya Mungu. Sasa huyu ni nani? Mtu asiyetauriwa, atusi jeshi ya Mungu iliyo hai. Kwamba alijua hata kama Goliathi ni mwanajeshi, ana sifa zake na ana miungu, lakini Mungu ndio mfalme wa nini? Wa majeshi yote.
Wa majeshi yote.
Kwa hiyo ni mfalme wa majeshi ya Wafilistini, ni mfalme wa majeshi ya Russia, ni mfalme wa majeshi ya Marekani, ni mfalme wa majeshi ya Afrika, ni mfalme wa majeshi.
Amen. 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 Amen.
Sasa hakuna jeshi yote duniani inaweza kupigana na jeshi ya Mungu. Never. Na kwa sababu Daudi alitangaza neno ya Mungu, alisimama na neno ya Mungu, alishinda nini? Hiyo majaribu.
Vita.
Meshaki, Shadraki na Abednego wanapoweka, kwa nini wale wote walikubali kusujudia hiyo sanamu ya dhahabu? Kwa sababu walikuwa wanaona moto. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego waliposimamishwa mbele ya mfalme, nini wanajitetea na nini nawaambia ya Mungu?
Ya Mungu.
Na wakati wote unasahau maneno ya Mungu, majaribu inakumeza.
Majaribu inakuwa kubwa na neno ya Mungu inakuwa nini? Ndogo.
Kidogo.
Na hivyo ndio Ibrahimu alikaa na matatizo ya kutokuzaa miaka 25. Si kwamba Mungu alitaka, lakini na si kwamba shetani alitaka, lakini alisababisha majaribu yake ikae kwa muda mrefu ni Ibrahimu mwenyewe. Kwa sababu Warumi 4:17 mpaka 21 Biblia inasema kila asubuhi, kila mchana jaribu Ibrahimu alikuwa anatazama hali yake. Na unapotazama hali yako inavunja neno ya Mungu. Lakini siku Ibrahimu aliacha kutazama hali yake, akatazama ahadi ya neno ya Mungu, ikavunja hali yake.
Amen.
Ukitazama neno ya Mungu inavunja hiyo ugonjwa uko nayo. Ukitazama neno ya Mungu inavunja hiyo utasa uko nayo. Ukitazama neno ya Mungu inavunja hiyo ukosefu wa kazi uko nayo. Lakini ukitazama pia hali yako kwa muda inavunja neno ya Mungu. Kwa njia ya kwanza ya kushinda majaribu ni kutazama neno ya Mungu.
Ni kutazama.
Na neno ya Mungu inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Umenisikiliza, umenifuata. Najua una majaribu ya kazi, una majaribu ya ndoa, una majaribu ya maisha. Kwa dakika hii moja peke yake naomba, nataka kuomba na wewe.
Amen.
Amini neno ya Mungu. Umesikia neno ya Mungu. Ndani ya Biblia Mungu ametupatia ahadi 7,000. Kama una kazi, Biblia inasema atatubariki mjini na atabariki mashambani. Kama unataka kuanzisha biashara haijaanza, Biblia inasema Kumbukumbu ya Torati 28:12, Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Ninaenda kukutangazia, nafanya declaration. Wewe usiye na kazi kwa wakati upate kazi. Wewe usio na ndoa kwa wakati upate ndoa.
Amen.
Wewe uliye mgonjwa wa mwili, jina ya Mungu inaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji, akuponye yale magonjwa ya mwili.
Amen.
Wewe uliye tasa, Biblia inasema katikati yetu hakutakuwa tasa.
Amen.
Natangaza upate kuzaa watoto.
Amen.
Wewe usi mdhaifu kwa kitanda kwa wakati, ninakutangazia usimame kwa wakati.
Amen.
Ninafanya declaration katika ndoa yako.
Amen. Amen.
Ninafanya declaration. Kuna watumishi kwa wakati wanapitia shida, wanateseka, ni watumishi wa Mungu. Ninawatangazia kuinuka kwa wakati.
Amen.
Nawatangazia wapelekwe mbali na Bwana wapeleke katika viwango vingine.
Amen. Amen. Amen.
Kupitia jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Jumatano ijayo tutakutana tena, tutaendelea tuone. Nasema kuna njia tano ya kutoka kwa majaribu. Njia ya kwanza, neno ya Mungu. Ukiangalia neno ya Mungu inavunja shida. Ukiangalia shida inavunja neno ya Mungu. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri leo. Hakika hata mimi umenitoa mahali pamoja kunipeleka eneo lingine kupitia mtumishi wa Mungu Dr. Frank katika kipindi au katika segment ya Mkate wa Uzima kila Jumatano saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili za jioni. Tunakutana hapa tunajifunza neno la Mungu, Mkate wa Uzima. Ni kutoka huduma ya Come and See chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Frank Byela Paul ambaye anakuwa mahali hapa Praise Power Radio kwa ajili ya neno la Mungu. Unaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu kupitia YouTube yake Dr. Frank, ambapo ukajifunza zaidi kupitia mafundisho hayo aliyofundisha siku ya leo. Lakini pia unaweza kumtafuta kwa ajili ya maombi pamoja na ushauri kupitia namba 0749 90 44 66. Nitairudia namba hii 0749 90 44 66. Mungu akubariki sana msikilizaji. Huduma iko Boko Chama, kanisa ndipo lilipo. Kwa hiyo unaweza ukapanda magari ya Ununio na moja kwa moja ukafika katika huduma ya Come and See. Mimi naitwa Tina Mtua, nikutakie jioni njema.